Nimeona watu wa Buxton hapa, na mimi sitanyamaza mpaka watu wa Buxton wapate haki zao, mpaka watu wa Buxton warudishwe pale walipoahidiwa. Ndiyo, nilikuwa mfanyikazi wa Buxton Point, but that does not validate the inhuman that the developer wants to do to the people of Buxton. I'm here kama mama haki na nitasimama na haki ya mtu yoyote mahali, mahali kokote wakati wowote without any fear of contradiction. Somebody should not use my name. Ati Miraji alikuwa mfanyikazi wangu. So what? So what? Kama nilikuwa mfanyikazi wako, mimi ni mtu na najielewa. Mamangu alinipeleka shule nikasoma, najua lipi ni zuri na lipi ni baya, na kama kiongozi sitaweza kusimama na mtu ambaye anataka kuangamiza jamii yangu. I'm making this announcement loud and clear for everyone to hear that sitasimama na dhalimu yoyote ndani ya Mombasa County ambaye anataka kunyanyasa watu wangu. I was not given this mandate ndio nije nishirikiane na mabwenyenye hati sijui niumize watu wangu. My friends, I'm sorry. And I'm making it loud and clear. The Buxton people should go back to their houses with an immediate effect. Kama haiwezekani, tutazungumza na rais, huo mradi usimamishwe mpaka watu wa Buxton wapate haki zao.
Sasa ningependa kukaribisha Mheshimiwa Seneta, dada yetu, mama yetu, mama mchapa kazi, mama ngangari. Wapi nduru za Mheshimiwa Miraj? Karibu sana mama.
Asante Minority Leader. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Wajua vibagizo vangu huwa viko mwisho, lakini leo nitaanza mapema. Chuki mkichukia hamtushubishi, zizi la masufuria halitakati kwa jiki. Debe tupu, o debe tupu, acha zako kelele. Bure wajipa, bure wajihangaisha, wacha zako kelele. Mimi bado bado, acha zako kelele. Asalamu alaikum.
Waalaikum salam, mtoto changa.
Mimi ndo Miraji Abdullahi, seneta maalumu almaarufu Mama Haki, na namshukuru sana gavana wetu, ndugu yetu mkubwa, seneta wa kwanza ambaye najaribu kukivaa kiatu chake, Hassan Omar Sarai, kwa kuweza kuturegesha hapa kwa awamu ya tatu.
Utakivaa tu mama, usijali.
Na sisi watu wa UDA tulikuwa na slogan yetu, tulikuwa tukisema kazi ni kazi, pesa mfukoni. Tulipeana milioni 1.5 kwa kina mama wetu, tukapeana milioni 3 kwa vijana wetu, na leo tumekuja, sijui gavana hajanidokeza, lakini tulianza 1 na 5 tukaja 3, leo sijui 10 gavana. Kwa hivyo mimi napongeza chama cha UDA na serikali yetu ya Kenya Kwanza kwa kuweza kutimiza ahadi zake kwa wananchi. Tangu tupate uhuru ndani ya taifa letu la Kenya, vyama vya kisiasa huundwa na vikaachiliwa, lakini leo hamuoni ajabu coordinator waliofanya Mombasa County kupata kura asilimia 44 kuweza kuitwa, kuwekwa pamoja na kupewa mtaji ili waweze kwenda kuanza biashara. Ni raha, si raha? Ni raha jamani, kuwa Kenya Kwanza si raha? Ni raha kumuona huyu MCA amekuwa hapa, mamake ndio alikuwa katika kugombea kiti cha MCA kule Chaani Ward, na mamake alipofariki katika ajali wakati wa kampeni, Hassan Omar Sarai aliweka ahadi akasema atakuwa namba 2 baada yangu mimi nilikuwa niwe nominated MCA. Je, ahadi ya kuwa mtoto wa marehemu amepewa nafasi, huo ni utu ama si utu?
Utu tena na nusu.
Tunakushukuru kwa hilo Hassan Omar. Mimi niko hapa na niliwaambia nikisimama katika majukwaa haya nitawaambia yale ambayo ninafanya katika assembly. Mimi nimepeleka statement 2 za kujulia mabaharia wetu wanaendelea vipi. Mabaharia wa Kenya wanakosa ile inaitwa Seafarers identification. Wanakosa kuenda kwenye meli ambazo zinaingia Brazil. Hivi sasa mabaharia wetu wamewekewa vikwazo. Hivi sasa mabaharia wetu kuna nchi hawaingii kwa sababu they lack that identification. I am going to sit down with the chairman Kenya Maritime, Hamisi Mwaguya, ili tuweze kujua tatizo liko wapi, maana serikali ilipitisha na tenda ilikuwa imepeanwa. Mbona hawa ndugu zetu mabaharia mpaka sasa hawajapata vitambulisho vyao vya kwenye meli? Pili, nitakwenda kuzungumzia kwa nini ndugu zetu mabaharia wa Kenya wanalipwa as low as $200 wakati internationally mabaharia wote wanalipwa dola 600 ndiyo pesa ya chini. Je, ni sheria gani inapaswa tuitengeze sisi kama taifa la Kenya ili ndugu zetu waweze kupata dola 600 kama minimum wage katika kazi zao? Kitu cha tatu ambacho naenda kukipigania ni aibu kuona ndani ya serikali baada ya kujikwamua kwenye minyororo ya mkoloni kwamba sisi kama Wakenya hatuna shule ya kufundisha watoto wetu uvuvi. Uvuvi unaoendelea ndani ya pwani ni uvuvi wa kurithishwa kwa baba na mtoto wake. Bado tunatumia njia za kizamani kwenda kuvua wakati bahari yetu ina madini mingi. So nitamtafuta ndugu yangu Salim Mvurya ili tuweze kuweka jiwe la msingi ya shule ya mafunzo ili ndugu zetu wakienda kuvua kule deep sea wawe wana zile certificate zinazohitajika. As at now we don't have a skilled labor in the Indian Ocean. Jambo jingine nimesikia sisi mama mboga na watu wa bodaboda tukiambiwa kile tulichokichagua kinaturamba. Ati William Samoei Ruto ameongeza ushuru. Kina mama na kina baba, nataka kuambia hakuna ushuru William Samoei Ruto ambaye amewaongezea nyinyi mama mboga na watu wa bodaboda. Ule ushuru ambao umeongezwa ni kwa wale wenye mishahara mikubwa mikubwa ambao hawataki kuweka akiba ili kuisaidia serikali kusonga mbele.
Labek.
Na juzi nimezungumza nikasema labda kama wakoloni hawakuwalazimisha wazee wetu, hata leo wazee wetu wangekuwa hawakuweka pesa ya uzeeni ya NSSF, kwa sababu haiwezekani mtu anakurai amekufanyia utafiti, kile atakachokupunguzia hakitakupunguzia shughuli zako za kila siku. Ile pesa tunaomba kwa wananchi wa Kenya waweze kuwekeza. Sisi tunakwenda kuomba mataifa ya nje ili tuje tulipwe mishahara. Tunakwenda kuomba mataifa ya nje ili tuje tufanyiwe miradi ya maendeleo. Kwa nini tuombe, tukopeshe pesa, ha? Tulipe pesa za juu kwa sababu tunataka kufanya maendeleo? Kwani sisi wenyewe kina mama, sisi hucheza table banking, sisi hucheza vyama, ile merry go round tunacheza huwa inakuja na faida. Si ni kuweka pesa pamoja ili uweze kufanya mradi kwa haraka. That is simply what the government of Kenya Kwanza is asking the people of Kenya to do. Let us put our resources together. And that is not a levy. Hiyo ni kuweka tamaduni ya kuweza kuweka pesa na akiba ili zitufae sisi kama serikali ya Kenya. Kwa hayo mengi ama machache, nawaomba mkiondoka hapa, unity of purpose. Hizi pesa mtakazopewa, nendeni mkafanye biashara. Hakuna hadhi kwa kumpigia mtu simu kila siku kusema naomba mtoto wangu anataka kwenda shule, naomba mtoto wangu ni mgonjwa. Tumekuja hapa ili tuenuane, tumekuja hapa ili tuwezeshane, tumekuja hapa kwa sababu ya kauli tuliozunguka tukawaomba wakati wa kampeni ya kwamba tupeni serikali ili tuwekee mikakati itakaowaletea hadhi mama mboga na watu wa bodaboda. Na waomba kwa unyenyekevu, mimi mtoto wenu nimeona watu wa Buxton hapa, na mimi sitanyamaza mpaka watu wa Buxton wapate haki zao, mpaka watu wa Buxton warudishwe pale walipoahidiwa. Ndiyo nilikuwa mfanyikazi wa Buxton Point, but that does not validate the inhuman That the developer wants to do to the people of Buxton. I'm here kama mama haki na nitasimama na haki ya mtu yoyote mahali, mahali kokote wakati wowote without any fear of contradiction. Somebody should not use my name ati Miraji alikuwa mfanyikazi wangu. So what? So what? Kama nilikuwa mfanyikazi wako. Mimi ni mtu na najielewa. Mamangu alinipeleka shule nikasoma, najua lipi ni zuri na lipi ni baya. Na kama kiongozi sitaweza kusimama na mtu ambaye anataka kuangamiza jamii yangu. I'm making this announcement loud and clear for everyone to hear that sitasimama na dhalimu yoyote ndani ya Mombasa County ambaye anataka kunyanyasa watu wangu. I was not given this mandate ndio nije nishirikiane na mabwenyenye hati sijui niumize watu wangu. My friends, I'm sorry. And I'm making it loud and clear. The Buxton people should go back to their houses with an immediate effect. Kama haiwezekani, tutazungumza na rais, huo mradi usimamishwe mpaka watu wa Buxton wapate haki zao.
Kwa majina naitwa Mboto Hassan, mimi ni director KICC na nimefurahi sana kwa mwaliko wa leo, na leo tumejaribu kuzawadia kiungo kikuu ambacho kilikuwa katika kampeni yetu na coordinators zilikuwa ni kila kitu walikuwa wakifanya. Kwa hivyo nashukuru sana kwa siku hii ya leo, naomba tushirikiane hapa na tutawalika yetu pia ambayo itakuja ya kundi ya vijana, na ningependa tujitokeze kwa wingi kama hivyo. Asanteni.
Mi ni nominated MCA Florence Kachumbo. I'm so happy for this thoughtful thoughts yenye Mheshimiwa MP EALA Hassan Omar Hassan.
Mpaka uwe mzuri ndo nominatiwe.
Alino mamake alikufa kwa road accident na yeye alikuwa anastahili kuwa MCA, alikuwa anapigania MCA.
I mean, for this empowerment for the coordinators, they really played a huge role kwa hii chama cha UDA na nimefurahia kuwa hapa.
So Sarai akasema akuwe nominated mtoto wake.
Kwa majina ni Wakili Fatma Barayan, mwenyekiti hazina ya vijana nchini Kenya.
Ah, pale kuna watu wawili wanataka kuwa chairman wa UDA Mombasa na wote wako UDA.
Leo ningependa kutangulia kusema ajenda ya affordable housing.
So wakitaka ni wengi, wale ule mwingine ni kidogo.
Swala hili ni swala ambalo ni kwa manufaa kwetu sote, hususan vijana na kina mama.
So mmoja akisimama hapa mkutano utaharibika. Watu wanaweza pigana hapa.
Sisi tunaunga mkono ajenda ya Mheshimiwa Rais Ruto.
Ha? Huwa hataki hizo mapolitics.
Umemsikia Mheshimiwa Rais Ruto, ajenda hii ni kuhakikisha kwamba tunaleta opportunity za kazi kwa vijana.
Sisi tumefanya naye kazi I think nina 2 years now. Apendangi mambo za kufujo.
Na mimi kama mwenyekiti nimekuja nikiendelea kuhamasisha vijana wenzangu wale wa kike na wa kiume kwamba nafasi za kazi zipo. Tujiungeni kwa vikundi kupitia Youth Fund. Ninahakikisha kwamba munapata ile mikopo. Vikundi hivi muingie katika biashara mbalimbali, kama ni za biashara za kuuza saruji, kama ni biashara za kuuza mawe. Ili kwa nini tunajipanga wakati kazi zimeanza, majumba yameanza kujengwa, nafasi za kazi ziko pale kwetu, si ni hivyo? Kwa hivyo mimi langu ni kuendelea kuhamasisha kwamba hii Youth Fund ni hazina ambayo inasaidia vijana, na hii ajenda ya affordable housing ni kwa manufaa yetu sote. Nimesikia kule nje wengine wakibishana kwamba oh, sijui ni kupandisha ushuru. Hapana, tuelewaneni. Swala hili ni kutengeneza ajira kwa vijana na wananchi hapa Kenya. Na kama alivyotangulia kusema Mheshimiwa Mwaima, serikali hii itahakikisha kwamba zile ahadi zote tumezipeana kwa vijana, kina mama, walemavu, watu wote nchini, tutahakikisha kwamba tunaziendeleza. Na nikija kwa hii siku ya leo kuhusu hiki kikundi cha Unity of Purpose, kwanza ningetaka kutoa shukrani kwa coordinators wetu. Ningetaka kutoa shukrani imwendee zaidi Mheshimiwa Hassan Omar Sarai, kwa sababu hiki kikundi cha hawa Unity of Purpose ndio walishikana, tukashikana, tukatembea mashinani na watu wengine kule mashinani, tukapata ile 44% hapa Kenya, hapa Mombasa. Na sisi tunasema kama UDA kwamba tutaendelea kuhakikisha zile ajenda zetu ama yale malengo ama ule uhakika wetu wa kusema kwamba tutahakikisha tunainua mwananchi wa chini, ile nia yetu ya kusaidia mwananchi wa chini kwamba tutahakikisha tunaitenda. Kwa hivyo mimi leo ningependa kutoa shukrani kwa Mheshimiwa Hassan Omar Hassan kwa kuweza kuwashika hawa coordinators wetu wajiendeleze kiuchumi, kwa sababu tunajua wao pia wana watoto na wana familia. Tukiwashika wao Mfumo wa biashara watakaokuja nazo tutaweza pia kusaidia kina nani, vijana na jamii kwa ujumla. Kwa hivyo mimi langu tu leo ni kuwaambia kwamba you are united as you are, but you will only be strong if you're united, and you are weak if you're going to be divided. Kwa hayo machache, asanteni sana. Kumalizia, narudia tena, vijana tujiunge katika vikundi. Mimi niko tayari kuwasaidia mupate ile mikopo, tujipange. Wakati kazi zimetokea ujenzi wa Changamwe, tumejipanga. Wakati kazi zinatokea ujenzi pale Likoni, tumejipanga. Wakati kazi zote zinazotokea, kwa sababu serikali yetu inatambua vijana, na ndio maana unapata kwamba kandarasi nyingi za serikali 30% inatakana iende kwa vijana, kina mama na walemavu. Asanteni.
Kwa majina naitwa Anastasia Simba Jaro, na tumepewa majina kwa sababu ya kiongozi Honorable Sarai. Leo tuko na majina. Leo naitwa Director Kenya Maritime Authority, ni kwa sababu kiongozi Sarai amechangia akasukuma majina yetu pale, rais akaweza kukubali na akatupatia nafasi hizo katika sekta mbalimbali kama madirectors, nikiwa mmoja wao, Kenya Director Maritime Kenya Authority. Na niko hapa kwa sababu niko chonjo sana katika zile nafasi za mabaharia, vijana wanahitajika, niko hapa nachungulia sana. Sikipita lazima vijana wetu wapita hapo wapate nafasi, wapate riziki na wasonge mbele. Hata wamama mko hapa mpate nafasi kufagia meli, mfagie. Hata mkijaliwa mpate wazungu pia muende huko, si ni sawa? Tuko pamoja. Tena nashukuru kwa sababu ya huyu Sarai, ya kwamba huyu mama tena amesimama kama Chair Lady Chief 15. Hilo jina pia nimepata ni kwa sababu alitukusanya pamoja, wamama tulisimama, kura zetu hazikutosha, lakini akatuleta pamoja, akatuene power na nikapewa nafasi kama chair lady mahali pale. Hilo ni jina lingine la tatu, si ni raha, si raha. Tena nashukuru hivyo hivyo nikiamini ya kwamba 2027 atafanya ile kitu kule Kisauni kule. Nitapata jina mpya kama MP Kisauni. Tuko pamoja. Kwa hivyo nawaomba tafadhali msimame nyuma ya Sarai. Sarai ni kiongozi ambaye sijaona kiongozi kama huyo, ambaye anafuatilia ile neno linaitwa bottom up. Akiinua mtu wa chini akimleta mahali wapi? Hapa mahali pa juu. Tunaona amezingatia katika uongozi. Akapewa nafasi, hakuridhika asema mimi nimetosheka, wacha nikae kivyangu niangalie maisha yangu. Lakini ameangalia katika uongozi huu, amekusanya viongozi wote wa chini akizidi kuwaleta hapa mahali pa juu. Wale wote aliongoza katika kuleta 44% Mombasa, ameweza kuwaleta pamoja akiwapatia empowerment waendelee, wengine wakipangwa serikalini, na naamini hata hii mashinani mtafikiwa kwa sababu ako na mrengo mzuri kwa katika uongozi wake apate kusaidia watu wa Mombasa mnapompatia nafasi 2027 kama gavana wa Mombasa. Tuko pamoja.